Sawa, wakati tunaenda kwenye kumjadili pia tusisahau kauli ambazo nyingi zilikuwa zimetoka kumuhusu Clatous Chama.
Hatimaye wekundu wa Msimbazi kabisa,
Nataka tu niulize kwamba sasa hivi duka litakuwa limefungwa
au duka halijafungwa?
au duka limebadilishiwa muuzaji?
Na wakati mwingine hizi tuhuma
Lakini pia amesha kuwa kijana.
ndio
Amekuwa kijana. Saizi energy ipo eh?
sio maji ya jioni tena, lakini mwisho wa siku tunasema Jessica, unaweza ukatuhumiwa hata hapa ofisini, lakini mwisho wa siku ukija kufanya tathmini zile tuhuma huhusiki.
Sio maji ya jioni sasa hivi. Of course. Unagundua sio muhusika.
Kwa hiyo haya mambo yapo katika mpira wa Tanzania.
Kweli kabisa.
Viongozi hawa wa mpira kuwatuhumu wachezaji na mwisho wa siku na mashabiki wenyewe hao pia.
Na hata mashabiki sometimes
Na kumbuka wakati Haruna Niyonzima anaelekea viunga vya wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Yanga walichoma mpaka jezi namba 8.
Mambo ya mpira tena ushabiki
Akipiga Simba, piga Simba, akarejea Yanga tena, wakampokea.
kama kawaida, na wakampokea vizuri kabisa.
Baadaye wakaja kumuaga kwa heshima kabisa kabisa
Na sasa hivi wanamtambua kama legend wa timu yao.
kabisa.
So hivi ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kubwa zaidi nadhani tuangalie sasa kiufundi, Chama atakuwa na msaada kwa kiasi gani kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Ndio,
Kwanza kulikuwa kuna tija Ashraf ya kumrudisha Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Simba.
Kwa situation ilivyo ya klabu inaonekana kulikuwa na ulazima wa kumpata mchezaji kama alivyokuwa Chama.
ndio.
Na Paul Mkai utakuwa shahidi. Kuna kipindi hapa nilikuwa nazungumza kwamba ukiangalia namba 10 wengi waliopo kwenye ligi yetu hii, kwa kile ambacho anakifanya Clatous Chota Chama pale Black Stars, anawazidi hata hao vijana wengine ambao wanacheza kwenye opposition.
Nakumbuka, nakumbuka.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua alikuwepo pale, ndio alikuwa anacheza kama namba 10, lakini hayupo tena na ni dirisha dogo. Unampata wapi mbadala wa Jean Charles Ahoua kwa haraka ambaye anaweza kaenda kuongeza kitu kwenye eneo la kiungo? Kwa hiyo option yao ya haraka haraka ilikuwa inaonekana ni bora tumpate Chama ambaye kwanza ana experience ya kutosha, quality yake wanaifahamu. Huwezi kupingana na muda, ni kweli age imeenda, lakini bado kuna kitu anaweza akakupa ambacho kwa watu wengine pia huwezi kukipata, kwa sababu sio kila namba 10 ana sifa za Chama. Kwa hiyo naamini Chama amemleta. Ukiangalia tu mkataba wake unakuambia kwamba ni short term plan, ni mkataba mwaka mmoja.
Ndio,
Hii inakuonyesha kwamba sio mchezaji ambaye ana mipango naye mirefu, lakini ni kutaka tu kuwavusha kwenye hichi kipindi kilichobaki ligi tamatike na michuano mingine. Kwa hiyo kwa short term plan na waelewa, lakini nisingewaelewa Simba kama wangeniambia kwamba ni mpango let's say wampe mkataba miaka 3, unanielewa?
wa muda mrefu. Ndio.
Lakini naelewa kwamba let's say baada ya huu mwaka mmoja kutamatika au msimu ukienda kutamatika, kwenye dirisha kubwa la usajili wataenda sokoni kwenda kumtafuta mchezaji mwingine mwenye kaliba ya Chama pengine au bora kuliko yeye. Lakini ukiangalia hivi karibuni kumekuwa na changamoto sana ya kupata namba 10 ambaye anaweza kukupa kilichokuwa bora. Tunafahamu uwezo wa Chama, creativity kwenye ile eneo. Unajua Simba pia walikuwa na struggle kuwa na yule kiungo ambaye ana huo ubora mkubwa wa kutengeneza vitu, unanielewa, kutengeneza nafasi kwenda kwa washambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo naamini uwepo wa Chama kwenye hii short time plan anaweza akawasaidia.
Okay, sawa. Kamanda, umemtazama Chama baada ya kuondoka Simba, alitua Yanga pale akacheza michezo ambayo amecheza, mwisho wa siku akaelekea Singida Black Stars na hatimaye Simba wamemrejesha. Sasa tuangalie kwa wachezaji ambao wapo ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi ambao wanacheza nafasi sawa na Chama, ukilinganisha na kiwango ama performance ambayo Chama ameionyesha baada ya kuondoka Simba, kuna ulinganifu ama Chama yuko juu yao?
Sina hakika sana kama kuna wachezaji wengi ambao unaweza ukasema Chama yuko juu yao, kwa sababu cha kwanza umri umesogea.
Ndio. Ndio.
Chama wa leo sio yule ambaye anaweza kuwa na energy aliyokuwa nayo 6 years ago, ambapo anaweza labda akacheza mechi tatu ndani ya siku kama ngapi, 9 ama 10.
Ya 33 sasa.
Lakini unapozungumzia skill set, manake mpira ama mchezaji anajengwa kwa vitu vingi, kuanzia kipaji chake ambacho ndio hii skill set tunasema kwamba kile ambacho anakupa uwanjani, pasi za mwisho, magoli kwa maana ya utulivu kwenye box na vitu kama hivyo, klasi ya Chama bado inabaki kuwa juu.
Ya.
Kwa hiyo sasa ni jinsi ambavyo kocha atakwenda na Atakavyomtumia.
Ndio.
Kwa maana kwamba sio kila mechi itakuwa inamhitaji Chama. Maana yake sio mtu ambaye unaweza ukampa mzigo ule kwamba bwana wewe you have to play all the games za msimu mpaka msimu uishe. Kwa hiyo unapozungumzia class, skill set, uwezo wa kucheza na kipaji tu uwanjani, Chama hana watu wengi ambao wanalingana naye, na hilo unaweza ukalisema hata beyond Tanzania. Of course mimi ukiniuliza, mimi huu ni usajili ambao sikubaliani nao kwa sababu ni kurudi nyuma, lakini I can understand kwa nini Simba wameufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba when you've lost mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na kuguarantee kuhusika kwenye magoli 15 au zaidi kwenye ligi pekee, then unahitaji kureplace angalau moja kati ya hivyo vitu ambavyo alikuwa anakuja navyo.
Yeah.
Jean Charles Ahoua alikuwa mzuri kwenye pasi ya mwisho, alikuwa mzuri kwenye yeye mwenyewe kufunga, yani ile direct involvement ya magoli, either atoe pasi ya mwisho ama afunge, in spite of chochote kile ambacho wale critics wake wanaweza kukwambia, lakini he was a master at that, na ndio maana namba zake huko alikotoka zilikuwa nzuri, amekuja Simba zimekuwa nzuri, and I believe hata huko alikoenda nako ni swala la muda tu, tutarudi hapa tutasema huyu ndio yule mchezaji ambaye he's a good player.
Yeah. Yote kwa yote, Evans, najua unamkubali Chama bila shaka, na kuna wachezaji ambao wapo kwenye eneo lake pale, ukiwatazama naona Chama ni bora zaidi yao, au unasemaje?
Yeah. Bila tatizo. Klasi ya Chama iko hapo, lakini kwenye hiki ambacho kinaendelea na hata ukiangalia mazingira ya mkataba ni wanahitaji kufiksi kwa nyakati hizi, na tunazungumza
Naam. Kwa hiyo kina Neo Maema sio kufiksi, sio?
wale si wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini tunazungumza dirisha dogo, ndo tunazungumza.
Kwani yeye Chama haendi kufanya kazi Simba? Anaenda kujitolea. Anaenda kujitolea. Mnanichanganya wachambuzi. Ndio. Ndio.
Januari sio usajili wa kuanza kutengeneza timu.
Yeah.
Januari ni tuna fix kwenye matatizo ili tuweze, sio mtu wa kuja kusubiri, yani tunaleta mtu ambaye haji kusubiri.
Naam. Lete kitu kiweke, kilete kitu. Kabisa.
Na mara nyingi Januari kupata mchezaji ambaye ni proper ni changamoto kubwa sana, kwa sababu key players wengi timu zao haziwezi kuwaruhusu.
Kabisa, sahihi. Yeah.
Yani leo Januari hii mtu aje anamtaka Mpanzu Simba. Yani hata kama Simba alikuwa na mpango wa kuachana na Mpanzu, haiwezi kuwa Januari. Kwa sababu wakiwaza kwenye benchi lao nani anaweza kukupa hata hiyo product ambayo anakupa Mpanzu, changamoto.
Mbona huwa amemwachia Simba?
Ni kwa sababu alikuwa hata nafasi ya kucheza tu msimu huu haipo. Kwa hiyo hata wao kufikiria namna ya kumwacha inaweza isiwe deal sana. Lakini ukiwaza wale ambao wamekuwa ni key players, yani itokee leo timu inakuja inamtaka Rushine De Reuck Januari, ni changamoto. Kwa hiyo wale key players timu nyingi sana zinapenda kuwabakisha kwenye timu yao. Sasa kupata mchezaji ambaye anaweza kuja kukupa kitu bora Januari kidogo inakuwa changamoto. Mimi napenda kutolea mfano wa Mbwana Samatta akiwa Aston Villa.
Yeah.
Ameenda Januari, watu wanapambana kutokushuka daraja. Amesajiliwa Ollie Watkins, mechi ya kwanza tu kaingia kambani. Mechi ya pili kaingia kambani. Imefikia tu watu wanataka kuachana na mchezaji, yani kwa ukimwangalia.
Na uongeze pia kwamba Samatta alisajiliwa na kocha ambaye alimfundisha I mean huyo Ollie Watkins, Dean Smith wakati anamsajili, timu aliyokuwa Ollie Watkins ndo timu Dean Smith alipokuwa pia.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anamsajili mchezaji wake.
Kwa hiyo na amekuja amelipa.
Yeah, no, no.
Lakini ukiangalia performance ambayo alikuwa anayo Samatta Belgium, ilikuwa inakupa picha kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kuja kutusaidia.
In Belgium Samatta alikuwa kuna msimu kafanya vizuri kuliko Ollie Watkins Championship.
Yes. Yes, kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye tunakuja kumchukua, anakuja kutuvusha hapa ambako sisi tunapapigania. Kwa hiyo
Na unaamini atawavusha?
inawezekana, kwa sababu kinachohitajika si ni hiyo creativity tu ambayo ilikuwa inakosekana. Na mwisho wa siku unaweza kupata hiyo creativity, hizo nafasi zinatumika.
No.
Lakini tunajua pia ubora wa Chama kwenye kufunga, hizo nafasi zikiwa zinapatikana, utulivu aliokuwa nao, ubongo wake unafanya kazi.
No. Kabisa.
Unajua kuna muda mwili unaweza ukawa unamsaliti. Yaani kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya kwa sababu ya age alionayo, lakini ubongo wake bado unafikiria.
Lakini mbona sisi watangazaji, wachambuzi huwa tunapenda sana kuwamaliza wachezaji kwamba huu mchezaji amekwisha, Mwamnyeto tulimmaliza hapa, lakini amekwenda kuonesha
Inategemea na anayemmaliza ni nani.
Mimi
performance nzuri AFCON.
Ni nani anayemmaliza?
nadhani una generalize sana kwa sababu kwanza watangazaji sio wengi kama mashabiki.
Naweka taswira tu kamanda. Na. Ni kweli.
Sawa.
Lakini tunaongoza pia.
Wanawanza no.
Ndio.
Sidhani kama huo ndo uhalisia.
Ndio.
Yani una asilimia kubwa ya watangazaji ama opinion makers ama opinion leaders.
Ndio.
Sawa.
Ni watu ambao pia wanasikiliza maoni ya mashabiki. Sawa. Vitu vingi ambavyo watu wanavisema ama wanavitengeneza, wanavishape kama opinion zao, vinaanzia kwa mashabiki.
Ni kweli.
Yani a lot of times iwe uwezo wa makocha.
Lakini lile la shabiki akisema sina, nawe pia si lazima ulifanyie upembuzi yakinifu.
Yes, I agree, lakini ndio maana nikasema kwamba pia unapozungumzia watangazaji ni watangazaji gani?
Ndio. Naam.
Jessica, Mkai, Magunga.
Kwa ujumla wake tu.
Kwa hiyo ukigeneralize mtu anaweza akadhani una point mchambuzi mweupe, lakini sio yeye ambaye ana hiyo tabia. Alafu pia siku hizi unajua unapozungumzia media kuna traditional media na kuna new media.
Ndio.
Traditional media ndio hizi redio, televisheni, magazeti. New media ni hizi online media unaziona, ambazo nazo zina aina fulani ya ufanyaji kazi. Kwenye kama umegundua kwenye online media maoni yanayo trend sana ni maoni negative.
Ya, ni kweli.
Kwa uchache sana ukiona mtu kakaa pale anaisifia timu yake, ukiangalia ile posti unaweza kukuta ina comment labda 2, ina likes labda 250, lakini ukimkuta pale mchambuzi mweupe anakwambia anatoa analysis labda ya kwa nini timu fulani itafungwa, vile vitu ndio watu wanaovipenda.
Ya. Na kuelewa.
Kwa hiyo sometimes unaweza uka focus kwenye ile new media na maoni yako yakawa shaped na kinachoendelea pale, wakati kila mtu at the end of the day ana maoni yake.
Ni kweli asilimia zinatofautiana, lakini nasi sisi pia ni ukweli usiopingika. Mimi nimechukua kwa ujumla wake tu vipindi vya
Na ile kauli ya kwamba mchezaji fulani kaisha huwa ina maana pana.
yani amekwisha yule, hana kitu tena.
Sawa. Huwa ina maana pana. Kwa hiyo kuelewa muktadha wake pia na pia lazima uelewe mtu anaisema hiyo kauli kwenye situation gani, timu yake imefungwa, timu yake imeshinda, yeye mwenyewe yuko kwenye hali gani.
Takataka. Anyway, nilikuwa nalijazia nyama. Evans, bila shaka utakuwa umehitimisha ama unataka kumalizia hapa kwa namna ambavyo Chama amerejea Simba, na pia wito wako kwa mashabiki wa Simba, na pia unampa angalizo gani Clatous Chota Chama?
Sina angalizo la kumpa kwa sababu yeye Simba ameishi.
Ndio.
Alikuwepo akaondoka akarudi, kaondoka akarudi tena. Yani sidhani kama kuna kitu kipya kwa sababu bado ukibaki viongozi wa Simba ni wale wale aliowaacha akaondoka akarudi kawakuta. Yaani unafanya kazi ya kubadilika tu. Leo yuko huyu, kesho ataondoka atarudi huyu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipya zaidi kwenye eneo la uongozi anacho cha kujifunza.
Yeah.
Labda kwenye benchi la ufundi, lakini bado kuna watu walikuwepo na wapo amewakuta.
Ndio. Kwa mashabiki wa Simba?
Kwa mashabiki wa Simba pia wamegawanyika. Kuna wanaofurahi kumuona Chama karejea, bado kuna ambao wanaona kama hii biashara imekaa biashara fulani ya kimiayusho.
No.
Kwa hiyo kila mtu anasimama kule ambako yeye anaamini. Nimeona watu wengi wanalaumu viongozi kwa kumrudisha Chama. Kuna watu wanapongeza kwa nini wamefanya uchaguzi sahihi, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanaona haviendi sawa, wanahitaji mchezaji aina ya Chama. Lakini mimi naamini kitu kikubwa ni focus tu. Ukiwa nje ya focus yako hakuna kitu utafanya.
Kabisa, focus tu.
Yes.
Unaishi kwenye kile ambacho unakitumikia, sio?
Bas.
Imekaa poa hiyo.
Imekaa poa, lakini hapo hapo kwenye swala la focus, japo hili limekaa kisaikolojia zaidi, huwa tuna kawaida tu katika saikolojia ya kawaida ya mwanadamu kwamba kama ulionekana ufai afu baadaye ukaonekana unafaa na wakakuchukua tena, kuna namna fulani vya kujimwamba fai, yani kwamba mimi ndo mimi, yani nyie bila
Ndio.
Umeota majipu kwenye makwapa.
mimi amtoboi. Hiyo haiwezi kuathiri kwa namna yoyote. Magunga, hem twende hapo kwanza kidogo.
Ikamwathiri nani sasa?
Yoyote kati ya Chama ama Simba.
Sioni athari yoyote kwa sababu nimewahi kusema hapa kwamba kuna baadhi ya nyakati inatengenezwa tu mitazamo hasi kwa wachezaji, na ikitokea kipindi ambacho wanakuwa hawahitaji tena ndani ya taasisi zao ni mbaya, kwa sababu unaharibu chapa ya mchezaji. Wanatumia gharama kubwa na muda mwingi zaidi kuwa pale ambapo wapo kwa wakati huo. Tuhuma ambazo alikuwa anahusishwa nazo Chama ndo tuhuma ambazo alikuwa anapewa Aishi, tuhuma ambazo pia alikuwa anapewa Inonga, unanielewa?
Yeah.
Lakini ukijaribu kufuatilia kwa undani, hakuna ripoti ambayo imekuja kutoka kwamba hivi vitu vilifanyika na watu wanatakiwa kupewa adhabu hii na hii na hii, kwa sababu tuhuma yani ukifuatilia hizo tuhuma zinahusishwa na upangaji wa matokeo, unanielewa? Kitu ambacho kanuni tu za ligi yetu sisi haziruhusu, sio ligi yetu tu, hakuna sehemu ambayo wanaruhusu hicho kitu.
Yeah.
Ingekuwa ni sehemu ya uongozi wa wachezaji, inawezekana wenyewe wangeamua kureact, labda wangeishtaki taasisi, mnatuharibia taswira ya wateja wetu, unanielewa?
Brand zetu. Ndio.
Leo hii mnamrudisha ndani ya timu, picha gani unapata?
Ni kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa kilikuwa hakipo.
Na nikuongezea kitu Magunga hapo hapo kwamba specifically kwa hicho ulichozungumza hicho upangaji wa matokeo. Kuna mtu amewahi kumsikia kiongozi wa Simba akimaccuse Chama kwa upangaji wa matokeo?
Hauwezi, haijaitoka kauli direct, lakini kuna aina maneno yanayozungumzwa inaonekana
Unapata tu.
No.
kabisa unapata picha hiyo.
No, yani Magunga, kama wote tuliona nini kilitokea kwa Aishi Manula na wote tumesikia yaliyokuwa yanazungumzwa nje. Sawa. Tumewahi kusikia ama kuona Chama akiwa treated vile
Kutoka kwa viongozi hatujawahi kuona wala kusikia.
Kuwa treated vipi? Yaani Chama kuwa treated vipi?
kama Aishi Manula alivyokuwa treated?
Kwani Manula alikuwa treated vipi?
Na kumbukumbu fupi kiasi hicho.
Hapana, mimi nataka tu kufahamu.
Mimi sipati bado point yako, labda unieleweshe kuwa treated vipi?
Aishi Manula toka msimu uliopita, msimu wake wa mwisho Simba, alikuwa anatakiwa Azam, lakini klabu haikumruhusu na akawa hachezi.
Kwa nini?
That was a fair treatment kwa mchezaji.
Kwa nini walikuwa hawataki kumruhusu?
So alikuwa bado na mkataba, lakini bado mkataba wake alikuwa bado uko hai.
Naam? Yes, ulikuwepo.
Mwaka mmoja, si ndio?
Lakini kwa Chama ilikuwa tofauti.
Si ndio,
No.
there you go. Ndio maana nikakuuliza Chama akiwa Simba, hayo maneno yalikuwa yanazungumzwa na viongozi ama yalikuwa yanazungumzwa na watu baki tu? Na was there at any, mimi sisemi kwamba Aishi Manula alipanga matokeo. Don't get me wrong. Lakini kulikuwa na accusations za namna hiyo, na ndio na ambazo hata yeye mwenyewe amewahi kutoka kuziclarify. Sawa. Na kuna watu wanaweza wakatengeneza taswira kwamba what happened last season, wakati huu mchezaji yuko Simba anataka kucheza achezi, anataka kuondoka aende Azam kwa mkopo, na Azam walishaandika hiyo barua lakini hakupata reply. Kuna watu wanaweza kutengenezea picha kama bwana huyu mtu walikuwa wanamfanyia hivi as a punishment kwa kitu ambacho walikuwa wanakuwa accused, hata kama hawajatoka moja kwa moja kusema kwamba we are accusing this dude for this and this, lakini treatment ya yule mchezaji inakuonyesha kwamba hicho kitu kilikuwepo.
Lakini pia kulikuwa kuna scenario tofauti kwa sababu Chama aliondoka na alikuwa hana mkataba.
Lakini Chama alikuwa hana mkataba.
Manula alikuwa bado ni mchezaji wa Simba, alikuwa endelea bado yuko pale. Na tuna uhakika gani kama pia Chama angeendelea kuwa pale pengine na yeye angekuwa treated the same way?
Kwani Chama hayo maneno ama hizo accusations za kutocheza vizuri mechi ya dabi zimekuja katika mwaka wake wa mwisho, hazikuja kabla?
Muda mrefu tu.
Tumezisikia zaidi.
That's my point kwamba hayo ni maneno tu ambayo watu walikuwa wanayazungumza, lakini at no given point mtu yoyote anaweza labda kama kwenye personal conversation mtu anachati kwenye WhatsApp ama amezungumza kwenye simu huko akaambiwa hicho kitu, lakini
Lakini pia tuna uhakika gani kama treatment ya Manula ilitokana na hayo yanayozungumzwa?
labda kama kwa sisi ambao tumewahi kushuhudia scenario za watu kama Mwanamtwa Kiwelo, Ali Yusuf Tigana na nyingine huko zilizopita, tunajua ukiona treatment kwa mchezaji fulani unajua kwamba huyu
Nafikiri
Alafu
na
kuna kitu anakuwa accused of.
unajua Magunga, kuna kitu kimoja
Lakini watu ambao hawakuona hivyo vitu vikitokea miaka hiyo hawawezi kuelewa hii lugha ninayoisema.
Jeff Magunga, kuna kitu kimoja kizuri umezungumza sana kuhusiana na hawa viongozi baadhi wa Simba na Yanga. Kuna wakati mchezaji anadai haki yake, na ikumbuka ile ya Chama, ile timu ilikuwa wapi?
Yeah.
Ilikuwa Turki. Ilikuwa Turki kama unakumbuka. Chama yeye alibaki huko. Ilikuwa kuna masuala yake ya maslahi kumaliziwa. Chama alienda kwenye moja ya ofisi hapa ya kiongozi mmoja, sitaki kutaja, lakini kiongozi alisema sitaki kumuona huyo. Sitaki kumuona. Angali mtu anadai haki yake. Sasa katika picha ya kawaida tu, kuna muda hao wachezaji wakiwa wanadai haki zao, viongozi wa hizi club hususan Simba na Yanga wanamtengenezea mabesenga, wanamtengenezea vitu vingi sana. Tumeona hata kwa Azizi Andabwile.
Si ndio mtu akitaka kumpiga mbwa anamtafutia jina baya.
Hilo Besinga neno jipya.
Sasa hivi vitu tunaharibu brand za hawa wachezaji.
Point ambayo mimi nilikuwa nataka
Kabisa na labda
No.
kuimake kulingana na swali la Jessica alilouliza kwa Magunga.
Ndio.
Unajua wakati Chama anaondoka Simba, sawa, uongozi ulikuwa umegawanyika. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanaona Chama anatakiwa kubaki, kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanaona Chama muda wake wa kuondoka umefika.
Ndio. Umefika.
And I'll give you inside information. Sawa.
Chama akiwa amesha saini Yanga, hata yeye mwenyewe katika nafsi yake kulikuwa, kwa sababu Yanga walimtambulisha kabla Simba hawaja confirm kwamba ameondoka.
Naikumbuka.
It's because kulikuwa na attempt ya kumrudisha, lakini yeye tayari alikuwa amesign. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unaona kwamba Chama ni mchezaji ambaye in spite of tu kuwa mchezaji ile kwamba football ni kazi yako, lakini yeye mwenyewe pia nafsi yake iko kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Sawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona hata kwenye yale mazingira, kwa sababu ni kama pia wakati ule ametambulishwa, utambulisho wake ulikuwa umekuja haraka kabla hata yeye mwenyewe hajathibitisha hata kwenye social media zake na kokote, na ndio kilichoendelea.
Naona kina Kamu walienda kuweka mpaka vibango vile.
Walikuja hapa.
Umeelewa? Na ndio kilichokuwa kinaendelea, na wao wenyewe kwao wanakwambia ule ulikuwa ni usajili wa kibiashara.
Yaani unasahau walikuja hapa.
So that tells you kwamba brand ya Chama bado ilikuwa relevant na bado ni relevant mpaka sasa hivi, in spite of productivity yake kuwa imepungua uwanjani and what not, bado anabaki kuwa mchezaji ambaye ana ushawishi.
Ndio.
Unaweza ukamleta kwenye klabu
Okay, sawa.
Kuna
yako akauza jezi, unaweza ukamleta kwenye klabu yako kwenye mazingira kama hayo.
Sasa nataka Magunga uniambie kiufundi sasa juu ya Clatous Chota Chama. Nakumbuka na Rich Kiza wakati mwingine huwa mnajadili chini pale kwamba wachezaji aina ya Chama hawapatikani kirahisi rahisi. Sasa kwa viongozi wa Simba kufanya maamuzi ya kumrejesha Chama, unafikiri haya maamuzi yamezingatia nini? Vitu gani?
Sababu kubwa nafikiri ni baada ya kuondokewa na mchezaji wao ambaye alikuwa ni kiungo mshambuliaji kwa msimu uliopita, Jean Charles Ahoua. Mimi siungani na watu wanaosema Simba ilikuwa nakosa ubunifu kwenye kikosi chao hata kidogo.
Ndio.
Kwa sababu Simba msimu uliopita imefunga takriban magoli 69 kwenye ligi. Ukienda kwenye michuano ya kimataifa ambapo wanatusaidia kutupa takwimu nyingi, Simba ndio timu ambayo
Sio takriban. Let's go with the exact number. Msimu uliopita kwenye ligi Simba alifunga magoli 69.
yeah.
Na hii inamaanisha kwamba alikuwa amezidiwa na Yanga magoli 12. Yanga alimaliza na magoli 83.
Yeah, ukienda kwenye michuano ya shirikisho, Simba ndio timu ambayo ilitengeneza nafasi kubwa zaidi kwenye hiyo michuano, nafasi 26.
Ndio.
Na Simba ndio timu ambayo ilikosa nafasi nyingi zaidi. Unanielewa? Takriban nafasi 19. So hiyo timu inakosaje ubunifu kwenye kikosi chao?
Na labda to get the exact number, msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho Simba ndio walitengeneza nafasi nyingi kubwa kuliko timu zote wakiwa na nafasi kubwa 26.
Yeah.
Na ukiachilia mbali nafasi kubwa, kwenye big chances missed, Simba ndio ilikuwa timu iliyokosa nafasi kubwa kuliko zote wakikosa nafasi 19, wakifuatiwa na Zamalek nafasi 15, Al Masry nafasi 14, Berkane nafasi 13 na top 5 ilikamilishwa na USM Alger wakiwa na nafasi ngapi? Nafasi 11. Hizo ni big chances missed. Unapozungumzia eneo lingine la ubunifu kwa maana ya touches in opposition box, jinsi ambavyo timu inafika kwenye box la mpinzani, Simba ndio timu iliyoongoza wakiwa na touches 244 kwenye mechi zao zote kwenye kombe la shirikisho. Ukiangalia kwenye maeneo kwa mfano ya kona, unajua kona zinapatikana baada ya shambulizi.
Yeah.
Simba alikuwa na jumla ya kona 71. Mtu aliyekuwa anafuatia alikuwa na kona 49.
You see?
Sawa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo Mkai, hii timu haya yanayozungumzwa kwamba ilikuwa na ubunifu wa kutosha.
Haikuwa inakosa ubunifu. Ni maneno ya watu tu ambayo are not verified na facts.
Na yeah, na kuna baadhi ya nyakati watu walikuwa wanalia na washambuliaji wa Simba kwamba wanashindwa kutumia nafasi.
Ugonjwa ambao umeendelea haujapona mpaka leo.
Unanielewa? Kwa wakati mwingine nafikiri Simba asilimia kubwa ya mashabiki, watu wengi bado walikuwa wanaishi kwenye taswira ya Kratos kwamba lazima tuwe na namba 10 ambaye atafanya kile, ambaye atakuwa anafanya vitu ambavyo Chama alikuwa anafanya. Nimewahi kuzungumza kwamba kuna viungo washambuliaji wa aina tofauti tofauti. Huyu kocha wa Simba wa sasa wakati akiwa na Stellenbosch, kuna wakati amemtumia Jayden Adams kama namba 10, unanielewa?
Jaden Adams.
Lakini bwana mdogo alivyoenda Sundowns alirudishwa chini kucheza kama kiungo, anatumika kama box to box midfielder, na ukimwangalia asili yake ya uchezaji sio mithili ya mtu kama Kratos, sio mithili kama ya mtu Faisal, sio Stefan Aziz Ki. So kuna wakati walimu wanatengeneza timu kwa kuzingatia aina ya wachezaji waliopo. Inawezekana msimu uliopita kama Simba angekuwa clinical zaidi, Kwenye safu yao ya ushambuliaji, hizi numbers hapa zingekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba unapomleta Chama kulikuwa kuna haja ya kumuondoa Jean Charles Ahoua. Kwa sababu kama ulikuwa na watu ambao wanaweza kukupa ubunifu na magoli, unapomuongeza huyo mtu anakuja kuongeza nguvu.
Ya, ni kweli.
Unanielewa?
Uko sahihi.
Yeah, anakuja kuongeza nguvu ndani ya timu, kwa sababu kama ukisikia maneno ya kamanda anakwambia, na mimi namuunga mkono kwamba game management ya Chama haitaki kuwa na mechi mfululizo. Kuna wakati utamtumia kwenye mechi 2 3 au ukamtumia mechi 5, lakini sio kwa dakika 90 ili upate ubora wake katika kila mchezo.
Yeah.
So kama ungekuwa na Jean Charles Ahoua, tayari una balance ya kutosha kwenye hiyo timu kwamba Jean Charles Ahoua unaweza kumchezesha hata mechi 20 mfululizo kwa sababu bado mdogo. Unanielewa? Kitu ambacho anakifanya kwa yule bwana mdogo ni kutengeneza tu mitazamo. Na kitu ambacho mimi nalia na viongozi wa Simba ni kwamba kuna wakati ni muhimu kwa keep wa wachezaji. Inawezekana watu wakawa wameattempt kuwahitaji.
Na mimi nakubaliana na wewe kwenye hiyo engo kwamba hata ingekuwa mimi ningekataa kumuuza Jean Charles Ahoua, hata kama anamaliza mkataba alafu aondoke bure.
Lakini cha muhimu
Kwangu mimi ningefanya maamuzi kama waliofanya Borussia Dortmund wakati ule Bayern wanataka kumnunua Robert Lewandowski. Dortmund wao wakareason kwamba huyu Lewandowski sisi atatusaidia kufika finali ya Champions League ambako tunaweza tukapata hela nearly the same na hela ambayo Bayern wangetulipa kulingana na muda wa mkataba uliobaki ule.
Lakini pia tujiulize kwa Ahoua msimu huu kiwango chake ipoje? Nini kimemfanya a drop kwa kiasi kile?
Sasa hapo ndipo ambapo huwa tunatofautiana kwa jaji wachezaji.
Ndio.
Simba imefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, na kila siku nasema mabadiliko kwenye benchi la ufundi, kuna wachezaji watanufaika na kuna wachezaji wataathirika. Au ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi binafsi naamini wameathirika baada ya Fadlu kuondoka. Unanielewa? Lakini pia mwanzoni mpaka sasa Simba amecheza michezo mingapi?
Very true.
Unanielewa?
Hiyo hiyo aliyocheza.
Wamecheza 6
Na
So kwa ndio top performer msimu uliopita.
ya ligi.
tukiwajaji wachezaji
Na hivi sasa michezo aliyocheza hiyo hiyo aliyocheza.
tukiwajaji wachezaji kitaalam pia kuna fatigue, kwa sababu hao ni miongoni mwa wachezaji waliocheza dakika nyingi zaidi
Naam.
Na ukiondoa hata issue ya fatigue tu kwenye hizo mechi, tuseme mechi ngapi?
msimu uliopita.
6 za mechi 5 za ligi kabla ya hii mechi ya juzi, na mechi za kimataifa 4, 2 za
Preliminary.
ngapi tuseme mechi 6, 4 za preliminary na 2 za hatua ya makundi.
Yeah, ndio.
Hizo ni mechi 10. Katika hizi mechi 10 Jean Charles Ahoua mechi alizoanza na kumaliza dakika 90 hazifiki 5.
Kwa nini alikuwa haanzi kikosi cha kwanza?
Sasa ni maamuzi ya kocha.
Na ndio hicho ambacho nakwambia, mabadiliko ya benchi la ufundi, unanielewa?
Ni maamuzi ya kocha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.